Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika falme zile za Kiarabu. Siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kukubali kipigo cha bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili dakika 88, ambapo Al Dhafra waliweza kupata goli hilo na kuiangamiza klabu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo wa kirafiki uliochezwa Abu Dhabi, Dubai, katika falme za Kiarabu kule. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo Dubai wakijiandaa na ligi kuu Tanzania bara, wakijiandaa na kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanajiandaa na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo siku ya leo majira ya saa 11 jioni kwa saa za kule nchini Dubai, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wakaweza kupata wasaa wa kucheza mchezo wao wa kirafiki na klabu ya Al Dhafra ambayo inashiriki ligi ya huko Dubai, na kwa upande mwingine Simba imeweza kukubali kipigo cha bao 1-0, bao ambalo kama tulivyokuambia hapo awali iliweza kupatikana katika kipindi cha pili. Na ikumbukwe kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza siku ya leo kutoka kwa kocha mkuu Robertinho Oliveira, basi golini aliweza kumwanzisha Aishi Manula, na namba 2 akaingia Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, huku namba 4 akicheza Joshua Cheno Nyango, na namba 5 ni Kennedy Juma. Lakini kwa upande wa namba 6 alianza na Jonas Gerard Mkude, nambari 7 ni Pape Ousmane Sakho, huku namba 8 akianza Sadio Kanouté, na namba 9 ni John Raphael Bocco, 10 ni Saido Ntibazonkiza na 11 ni Chama Mwamba Lusaka. Nikumbukwe katika benchi ya wachezaji wa akiba kulikuwa na Beno Kakolanya, Ali Salim, Jimson Mwanuke, Gadiel Michael Mbaga, Mohamed Ouattara, Erasto Edward Nyoni, Nasoro Kapama, Mzamiru Yasin, Habibu Kiombo na Kibu Dennis. Hiko ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kiliweza kupata wasaa wa kucheza mchezo wa kirafiki siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra kutokea huko katika falme za Kiarabu. Nikumbukwe mara baada ya Simba kumaliza mchezo huu wa kirafiki, basi tarehe 15 watakwenda tena kucheza mchezo wa kirafiki na CSKA Moscow, miongoni mwa timu ambayo inashiriki ligi kuu ya kule nchini Russia, na ipo kule Dubai yenyewe ikijifua kwa ajili ya michuano mikubwa kama ya Europa. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba nao pia watapata wasaa kucheza mchezo wa kirafiki na CSKA Moscow. Siku ya leo wameweza kufungwa mchezo wa kwanza kirafiki ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Robertinho Oliveira. Kama ni mdau wa Simba, kwa Simba kupoteza siku ya leo, una nini cha kuongelea? Nenda eneo la comments ka comment hapo, toa maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.